Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, mechi imeisha salama, tumetoka hatua hii tunaenda hatua nyingine inayofuata.
Mmeshinda ushindi wa goli 3-0, mmetoka hatua ya 32 bora, mmeingia hatua ya 16 bora. Kwanza mchezo umeuonaje dhidi ya TMA?
Mchezo mzuri kwa sababu wachezaji kwanza walitoka kwenye maandalizi ya mechi kubwa dhidi ya nyuma mwiko, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wachezaji wetu wamecheza vizuri leo na tumepata matokeo ya kutoka 32 kwenda 16 bora. Hilo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini watu wengi walikuwa wanatarajia kumuona Elie Mpanzu Kibisawala, lakini kocha akafanya rotation, tumemwona Budo Joshua Mutale ameanza leo. Umeridhishwa na kiwango cha Joshua Mutale na wachezaji wengine?
Sisi mashabiki tunahitaji kila mchezaji acheze, lakini mwalimu na ndo anakuwa na target yake na ana mipango yake. Kwa hiyo nimpongeze mwalimu Fadlu kwa kumweka Elie Mpanzu, Kibu Denis na wachezaji wengine nje katika mechi hii, kwa sababu bado tuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji nadhani tarehe 14 kesho kutwa. Kwa hiyo huwezi kuchezesha wachezaji wote, baadaye yakaja kutokea matatizo. Hao washabiki wanaosema leo wachezeshwe wakina Mpanzu wakishaumia kwenye mechi hii, kila mtu atalaumu. Kwa hiyo mimi sina hata wasiwasi na hilo, na nimpongeze mwalimu Fadlu Davids katengeneza panga kikosi chake sawa sawa, na tumepata matokeo ya kutoka hatua ya 32 tumeenda hatua 16.
Shabani, mechi iliyopita mlitakiwa kucheza siku ya Jumamosi Machi 8 dhidi ya mtani wenu, lakini mechi ikaghairishwa. Wewe umevutiwa na mechi ile kughairishwa?
Kwa sababu kuna vitu vya kiuni vilifanyika, na nichukue nafasi hii tena niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba, wamesimamia weledi wa mpira. Mpira lazima uheshimiwe. Kwenye mpira kuna watu wametia pesa, kuna watu wamefanya vitu vingi. Kuna watu naona wanalalamika. Sikatai mtu kulalamikia hela yake, kulalamikia alipotokea na muda. Lakini hata na wao vile vile waangalie timu yetu na viongozi wetu wameandaa timu kwa muda gani. Wametumia gharama kubwa. Ila kuna baadhi ya watu wachache wamekuja kuharibu mpira.
Wapo wanaosema kuwa Simba Sports Club nyinyi mmewakimbia Yanga kutokana na ubora wa kikosi chao, mmelichungulia mkaona kuna goli nyingi zaidi ya 5 zilikuwa zinakuja.
Kuna watu maneno yao hayo maneno yao. Kwa hiyo sasa hivi watasema sababu ile mechi haijachezwa. Lakini sisi upande wetu tunasema mechi haijachezwa. Sasa kama mechi haijachezwa Simba tumefungwa, basi sawa, Yanga akatufunga goli 8-0.
Na wanasema waliwafuata hadi Bunju mkakimbia.
Tunashukuru. Washamba, sisi hatuna itikadi za ushamba. Unavyoenda sehemu ambayo haya mpira unachezwa saa 6, wala wameenda saa 6.